Kwenye nafasi ya sita, track inaenda kama Leo ni HARMONIZE featuring MBOSSO. Wako hapo na wamefanya project deadly sana. Recently ndo project ambayo imefungua mwaka 2026 vizuri zaidi kwa HARMONIZE baada ya kumsogeza MBOSSO. Tukiachilia mbali maneno ya mashabiki like nani kambeba mwenzake ama nani kamfunika mwenzake, na wengi wakisema kwamba oi, MBOSSO is doing great, na hii ni mijadala ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Mbali na hapo, mashabiki wa HARMONIZE wako BIZE kumlaumu HARMONIZE ama wako BIZE kuona kwamba HARMONIZE sasa hivi yuko BIZE sana na penzi lake ama na huba lake tofauti na kufanya kazi. Baada ya project ya Leo kutoka, mwanetu akarudiana na baby mama wake Kajala, of course ni is it girlfriend ama mwanamke wake tuseme, na of course Kajala yuko busy sana na mapenzi rather than kazi, kitu ambacho mashabiki wanaona kama da bana, kuna namna fulani hivi kama anatukata, na wengine wanaenda mbali sana na kusema it's kind of kama thamani ya HARMONIZE inapotea ama inapungua kwa kiwango kikubwa ama inashuka kwa kiwango kikubwa, hasa baada ya kuchanganya mapenzi na kazi na kuwa serious sana na mapenzi tofauti na kazi. Lakini kwa mujibu wake anasema he there na anatupromise kwamba tutapata album nyingine ama album ambayo inaitwa kama 31 the album. Na hii imekuwa ni mijadala toka mwaka jana kwamba tutapata album, tutapata album, lakini mpaka sasa hivi we are approaching katikati ya mwezi Februari na hatujapata album rather than kuwa busy na mapenzi, jambo ambalo mashabiki wanaona kabisa kwamba kuna namna Konde kama thamani inapungua, upepo unakata hivi, yuko busy sana na Kajala. I already know man. Leo alikuwa anaenda zake gym, akatengeneza video fupi tu kuexpress na kusema kwamba Kajala ni special zaidi kwake. Tunajua aliwahi kuwa manager wa HARMONIZE back in the days, wamepita ups and downs nyingi mpaka hapo alipofika, lakini mashabiki wanaona kabisa bana Konde, we need a project from you. We need entries from you. By the way, big time kwa HARMONIZE kwa nafasi ya sita wiki hii hapa.
Hii ni EMP Africa Radio.